Yes. Ali, pole kwa kutolewa katika mashindano haya, lakini pia tuambie namna ambavyo umeona huo mchezo ulivyokuwa kama msemaji wa klabu yako, izungumzie bwana.
Kwanza tuna lete bwana ndugu yangu. Aishi wewe. Mike imekaa kigombanishi, Mike hawezi kuwa hivi. Shehe vipi bwana? Kwanza tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo. Sio tu kwa yale mazuri ambayo huwa anatubariki mara kwa mara, lakini pia anapotokea matokeo mabaya tuna kila jukumu la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tuwapongeze sana APR, walikuwa na mchezo mzuri hasa kipindi cha pili. Sisi tucheza mpira kipindi cha kwanza, lakini second half wakarudi wakiwa bora zaidi. Kwa lazima tutoe credit zao, wameweza kutoa outshine second half na wakapata magoli yao mawili na wakaweza kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali. Sisi Young Africans safari yetu kwenye michuano ya Mapinduzi kwa mwaka 2024 imetamatika kwenye hatua ya robo fainali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuwapongeze sana mashabiki wanachama ambao wameanza kuisupport timu kutoka mchezo wa kwanza wa makundi mpaka mchezo wa leo wa robo fainali. Haikuwa riziki yetu, walikuwa bora APR, tumeweza kutolewa. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga, inshallah mwakani tukirudi hapa tutakuwa bora zaidi, mafunzo mengi zaidi tuweze kufanya vizuri.
Mmekuwa na program ya kuinject vijana kwenye kikosi, namna ambavyo performance yao umeiona kwenye hii michuano inawaridhisha kuamini kwamba future iko nzuri kwa upande wenu?
Nafikiri jibu sahihi lipo kwenye idara ya benchi la ufundi, ila mimi kama msemaji tu nafikiri yako mengi mazuri ambayo tumeyachukua kwenye timu yetu ya vijana. Unajua hizi timu za vijana zinacheza mechi chache kwa msimu. Kwa hiyo ukipata mashindano kama haya wakapata nafasi ya kucheza, basi ni jambo zuri kwao kuweza kupambana. Toka mchezo wa kwanza wa Jamhuri, mchezo wa pili, mchezo wa tatu, walionyesha wanahitaji kupambana, wanahitaji kupewa nafasi na kuna quality imeonekana. Kwa hiyo tunawapongeza sana vijana wetu. Tunapongeza pia benchi la ufundi la timu ya vijana chini ya Vincent Barnabas, wanafanya kazi nzuri ya kupika vijana ambao tunaamini in future wanaweza kuja kuwa na manufaa makubwa kwa taifa letu.
Ali, hatimaye ulituahidi bwana, ukasema kuna mtego umeutega, hatimaye mtego.
Yaani mimi nakwambia ndugu yangu, tumefungwa leo na APR. Inatuumiza kama wanayanga, lakini kinachotuuma zaidi kuondoka Zanzibar hatujakutana na mai wetu. Hili jambo linatuumiza mno. Yaani kama hawa mashindano wangeweza kutusikiliza, robo ile tungepewa yule mtu wetu tungemalizana naye. Lakini amepelekwa hatua ya mwisho, APR amekuwa bora leo, ameweza kutufunga. Lakini hili jambo tunaondoka kesho tukiwa na simanzi nzito kwamba tumekosa tulikuwa tunakihitaji ukipata hapa Zanzibar. Insha Allah, kama walivyoimba wasanii, sisi ni nani? Ni people. Mwezi wa 4 sio mbali. Umekosekana huku, tumevundika leo, tutakwenda kuwavundua mwezi wa 4 inshallah.
Na wao wanasema mmewakimbia, walikuwa wanawataka sana huku.
Ah, wanajeuri. Hawezi kuongea, sisi tushatoka. Wangeongea mwanzo. Wanaongea tushatoka. Wangeongea toka mechi ile, yani pale sisi tulivyokuwa, kwani sisi tulisema kwamba tunaomba robo tucheze naye huyu, mbona hawakujibu? Wao walikuwa na timu wangetujibu pale, bwana sisi tunaomba kwa tunawataka hao robo. Wasiongee, sisi tushatoka. Ndio maana nasema kama wanahisi tumwakimbia. Mwezi wa 4 sio mbali. Ratiba ya ligi imenyooka kama rula. Utarukaruka, afu uzuri si mechi yetu haitakuwa kama Azam, haitakuwa kama Tenesi. Itakuja tu mwezi wa 4. Kama tumwakimbia watapata majibu Dar es Salaam.
Baada ya hapa nini kinafuata? Timu ina
Baada ya hapa tunakwenda kukamilisha kwanza usajili wa dirisha dogo, tuufunge vizuri dirisha hili. Wako wachezaji ambao tutawaongeza. Mmemsikia Vice President akizungumza, mmemsikia kwa njia ya simu rais wetu Engineer Hersi akizungumza. Maana yake uhakika 100% dirisha hili kabla halijafungwa tutakuwa tumeongeza wachezaji kwenye timu yetu. Lakini pia nimeona maswali ni mengi, watu wangapi wanatoka kwa mkopo, wangapi mnawaacha. Hiyo ni taarifa ambayo mtendaji mkuu Andre Mtine akiimaliza tu ananikabidhi na mimi nitawajulisha ndugu zangu waandishi wa habari tumefunga na kina nani na wangapi tumewatoa kwa mkopo. Tunapoondoka hivi nyie hamuumii waandishi? Mnaumia eh? Maana yake timu kubwa imetolewa kwenye mashindano na nyie mnasikitika. Kwa hiyo sisi tunawaonea pia huruma. Yaani tumefungwa leo tunajua tumeumiza nchi mpaka na nyie. Yaani kazi yetu itakuwa ngumu sasa. Mtakuwa mnakuja kuripoti vitu visivyofanana na mpira. Timu inayocheza football imeondoka. Kwa hiyo sisi tunasema na nyie bwana mtusamee ndugu zetu waandishi wa habari, tumewapotezea burudani. Tunajua mlitamani Yanga iendelee, lakini ndio hivyo, bakini na Mlandege hapa, timu nzuri imepambana vizuri na naamini Mlandege inaweza ikachukua back to back ili kombe. Sijaona timu ya kuwasumbua Mlandege kabisa. Nimewatazama Mlandege mechi hapa na KVZ, wana timu nzuri. Huyu APR akienda kichwa kichwa anaweza akachukua zaidi ya tatu huyu. Ah, finali yes. Ile unajua njia ya bingwa ni hii. Hii ndo njia ya bingwa. Hii unayoiona. Ile njia nyingine ni njia ya msindikizaji, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Hii ndo njia. Kwa hiyo najua watakwenda kufanya vizuri kwenye hatua. Tutakuwa tunawashangilia inshallah.
Kuna watu wanasema ni kama mmetaka kutoka.
Sasa swali la huyu kalibadilisha tu lugha. Huyu kasema mmekimbia, unasema mmetaka. Haya, tumetakaje shehe?
Kwa namna ambavyo wanadhani wao ni aina ya wachezaji.
Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Wakati tunampa goli 5 Jamhuri hapa, tulitaka kutoka tukutaka? Jibu.
Wao.
Tukampiga mtu goli 2 hapa. Hamkusema kwamba Yanga tunataka tutoke. Maana yake ni kwamba hii ni hatua robo finali. Si kuna timu zimetolewa hatua makundi. Maana yake Yanga tunataka kutoka, tungetoka, kwani tuje mpaka huku? Tungefuatwa makundi, mechi mbili tumefungwa, tungeondoka nyumbani. Anzeni kufundisha watu mpira. Yanga inapofungwa msianze kutafuta sababu kwa nini Yanga imefungwa. Mpeni heshima mpinzani. APR akacheza vizuri, mpongezeni. Na yeye amejiandaa vizuri, kaweza kutudhibiti second half, na mliona kipindi cha kwanza ulimpelekea moto kweli kweli. Kipindi cha pili karudi vizuri, kaweza kupata goli 2, kamaliza mchezo. Kwa hiyo sisi ndugu yangu tulitamani kweli. Na unajua sisi sio tu kwenda fainali, kukutana na yule mtu ndio ilikuwa dhamira yetu. Sasa imeshindikana, tumemkosa.
Mmemkosa.
Kwa hiyo sisi hatuondoi kama tuna masikitiko kama tumemkimbia mtu au tumetaka kufungwa. Tumepoteza mchezo kwa sababu hivi APR walikuwa bora na tunawapa pongezi zao, na anayehisi tumetaka kufungwa au tumemkimbia basi awai usiku huu.
Aende wapi?
Nielewane, ambaye anahisi kwamba tumemkimbia au tumetaka kumfungwa tumkwepe, awai usiku huu, aje hotelini kwetu alete maombi kesho kabla ya mechi kucheza asubuhi hapa. Ambaye anahisi tumemkimbia asubuhi aje tupige hata kirafiki. Ambaye anahisi sisi tunaambia tumefungwa na APR, nyewe mnahisi tumetaka kufungwa, tumekimbia watu. Sasa ambaye anahisi, nyewe si wajumbe mmetumwa, rudisheni majibu. Waambie Yanga anasema kama unahisi umekimbia, peleka maombi asubuhi mtwange. Wao na afu tutaondoka.
Hali kesho saa ngapi tunaondoka ili tujue hata muda wa kuja?
Sasa hiyo tutapewa taarifa na wenye mashindano, tutawajulisha muda wa kuondoka, mtakuja. Lakini itakuwa mchana. Unajua mashindano yao uzuri bwana, hauondoki usiku kama popo, mchana unaonekana na watoto. Kwa hiyo tutaondoka mchana, mtakuja kuona ndugu zangu. Alafu wewe unavyouliza kama Bangladesh, kumbe uko Zanzibar. Na boti ni asubuhi, mchana, jioni, na mambo yako bwana ndugu yangu wewe vipi?
Kwa hiyo hali ile kauli ya kwamba ukipanda boti, ukimwambia mtu kwamba napanda boti naelekea Zanzibar, akakuuliza unakwenda kufanya nini, unamwambia kwamba unakwenda kufuata mai wako, imekuwaje?
Jeni Kishai, nimetoka kuwaambia watu hapa.
Juzi jana na leo.
Tumeumizwa kufungwa na APR, lakini kilichotuuma zaidi kuukosa huo mchezo Zanzibar. Yaani imetuuma mno kuondoka Zanzibar, hatujakutana na mai wetu. Jambo limetuumiza sana. Tuliamini kwa squad tuliyokuwa nayo, kwa maandalizi tuliyofanya, ilikuwa nafasi ya kupiga tano nyingine huku Zanzibar. Lakini imeshindikana. APR amekatisha ndoto zetu. Huyu mtu APR anaondoka, lakini huyu mai wetu safari yake bado ipo. Sio mbali, ni unahesabu miezi tu. Wa kwanza kwa kizungu ni Januari, Februari kwa kizungu ni mwezi wa pili, Machi wa tatu, Aprili atakuja.
Ali jukwani kuna baadhi ya mashabiki nilikuwa nasikia nasema kwamba kwa kikosi hiki kilichocheza bora hata tumetolewa, lakini tungekutana na ule mtani wetu angeweza kuturudishia zile FFG zikasoma huko. Nimewasikia mimi hali.
Wewe bana, hamna Yanga ameongea hivyo.
Mimi
Kila mwana Yanga hapa anawatamani hao, afu tuseme tumetoka kwa ajili ya wale.
kumbe.
Wale hawana timu mjeni. Na wewe ukweli unaojua, sio he he tu hapa. Ukweli unaojua wale timu hawana.
Mimi nimeona mijitu mazoezini inatisha kweli kweli.
Sasa unaona mpira uchezwe na mijitu, mijitu angeenda kucheza rugby.
Wakati huo kuna mchezaji kutoka amini, kuna mtu wa APR amesema kwamba alivyocheza na Simba ndio ilikuwa ngumu kuliko hata, yani hii ilikuwa ni nyepesi sana.
Michezo iko mingi. Ni kweli kimpira, sababu ule kapata sare ukatufunga, lazima aseme hivyo. Sasa utakasema mechi imekuwa ngumu katika kutufunga.